Yes, today is on Friday and we are going to wear masks fully, kuonyeshana the love to that gentleman who was shot during demonstration on a short range in Nairobi CBD, akiuza mask. I know you know all these stories, and by the way, the government is trying to work on it, and kuna wale mapolisi wameweza kushikwa, wale wawili waliweza kushikwa, and it's also show kind of very nearly they can lose the job, even though kuna huyu lawyer nilipost jana mahali akisema the bullet did not come from the client. I don't know whether the client ni huyu sasa polisi ametoa kitu kidogo. Well, if these are the kind of the lawyers, I don't know what to do. Anyway, today is on Friday. Everyone should wear a mask. If you have a mask somewhere, just wear it. And when you have it, we know that you are showing kind of love to this gentleman. And we also pray for him because hakuna mtu alifikiri jamaa anaweza opona. Only God's, and I don't know Mungu anataka kuonyesha aje kwa huyu kijana, because si wengi wanaweza shutiwa at that short range na upone ama usimame ama uamke. It's very rare cases. It's very rare cases, but we still pray for the family. And Eric Omondi is still trying to do the best to ensure that the family is being supported. Na pia timu kwa sisi kwa sisi is doing the best. And now we still putting on a prayer huyu jamaa amke na maybe aweze pia kurudi kwa kazi yake. But if you see a mask somewhere, just buy it. It's around 10 bob, 5 bob. Yeah, and maybe labda uko na zingine ulikuwa umebakisha. Yes? Any mask, you know, time ya COVID kuna mask zingine, any kind can be a mask. Have you ever seen kuna mask zingine tulikuwa unapatana nazo mtu akivaa unashangaa sasa huyu nika nini amevaa ama ni nini? Because hey, mask zingine jameni. I know you people mlipitia ukaona mtu amevaa mask kwanza mpaka unamwangalia hii kitu umevaa. Wengine wamezifua zile za nguo, zingine they were very smart. Have you ever seen those kind of masks zilikuwa zinakuja hadi hapa? Kuna zingine zilikuwa zinakaa magunia, alafu unapata kwanza mtu amechoka sana. Labda mtu ametoka mjengo lakini lazima you have to wear a mask. So unapata mask iko hivi. And mask, I hope kila mtu anaweza comment on terms of the masks zenye uliona watu wakivaa. Kwanza hizi za manguo nguo, Zingine zinakaa hadi zile za sehemu fiche, because mask iko okay. Si ati mask inafaa kuwa shapeless, but hey, kuna zingine jameni, hata ungeona mtu amevaa ingine unashindwa, hey, huyu jamaa hata ako na hiyo courage. Anyway, doesn't care, it doesn't matter as long as tulitoka kwa hiyo station ya mask. No mask watu wengi, na kama kuna polisi hakuomoka na mask, kama hukupata pesa during mask, wewe sijui utaomokea wapi kwingine. Kama hukuokota pesa during mask season, you know, even mask kuna watu walikuliwa 10,000, 5,000, 20,000 depending. Yeah? Kwanza mimi nakumbuka kuna time nilikuwa nimevalia hapa nikaamua sijafunika mapua hapo tu, like you know, kuna time ulikuwa unakuta maybe the weather is very hot na hutaki kufunika mapua, you need kufunika tu mdomo and then kwanza upumue because maybe the weather is very hot. Lakini sasa polisi anakuchukua na kuambia hujafunika mapua. We kama hukuomoka in that season of huwezi ambiana ati utaomoka another season, because that is it. Story ya mask ni kubwa na ni mrefu. Yeah? Watu wakiulizwa story ya mask hapa, wengine watapeana history mingi sana. So many people will give us different stories. Kuna wale walishikwa, kuna wale hata karibu wapelekwe ndani. Kuna ule aliokota mask. Ulikuwa unaenda unakumbuka hii anafaa kuwa na mask. Na ukiona imetupwa unaokota. Wengi waliokota mask. Tusidanganyane. Hey, unfortunately unakuta hii. Ama unarusha kwa mfuko unakuta kuna yenye uliwekaga 2 weeks ago ama 3 weeks ago. Na kamekunjana vibaya sana kanakaa hivi sasa you have to unakavaa tu unakaa. Yeah, but mask, we never knew that itakuja ku give up, itakuja ku bring such kind of unity to our country. And to this point, we are going to wear it.
Yeah, we are going to wear it. Naona wanaulizanga how long would you wear a mask? Hii one day I think ilikuwa inatosha. Mask moja kwa siku ilikuwa inatosha for you to be on a safe side, but maybe kama uko mahali unaitumia on a daily basis ama nini, ama kazi mzito, moja imetosha. Kama ni mahali safi, twice, thrice, sometimes so very possible, kwa sababu kuna vile unaweza vaa mask na bado haijaharibika. At the end of the day maybe you can also rewear it again. What do you think? See you in the next.